Inamchunguza nani? Na bado huyu nyani wa Mara huyu nani alisema kwamba haijaundwa ile tume kwa ajili ya kuchunguza serikali. Sasa tunasubiria tume ya aina gani? Tulisema tunahitaji uchunguzi huru wa kimataifa, sio aliyeiba mbuzi alafu yeye mwenyewe tena ateue watu wa kwenda kuchunguza mwizi wa mbuzi. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo hilo hatutakubali kudanganywa wala kudanganyika, na haya mapambano lazima yaendelee kuhakikisha kwamba tunaikomboa nchi. Sasa baada ya hayo, niende moja kwa moja kwenye mada ya leo. Kama CCM imeazimia haiwezi kutolewa kwa makaratasi, inatokaje? Namna ya kuitoa CCM shangazi, sio kwa makaratasi tena. CCM kwenye makaratasi ilishatoka nadhani tangu mwaka 2010 ilishatoka mapema sana, siku nyingi ilishatoka CCM madarakani, lakini ambayo imebaki sasa ni CCM polisi, ni CCM jeshi, ni CCM usalama wa taifa. Na hizo CCM tatu nilizozitaja ni CCM zinazotumia risasi za moto, natumia mabomu ya machozi, zinatumia maji ya washawasha. Sasa CCM hizi tatu haziwezi kuondolewa kwa njia ya makaratasi. Tunahitaji sasa kupambana na CCM hizi za aina hii kwa namna tofauti, na kama kungekuwa na uwezekano, mimi niliwahi kushauri kwamba kama basi uwezekano upo, vijana wako tayari, tuwapeleke, yani waende sehemu yoyote ile, hata kama ni nje ya mipaka ya Tanganyika au ya wapi, waende wakipata nanilii uzoefu ndani ya miezi kadhaa au mwaka au miezi tu, wiki chache. Mgambo huwa miezi 6 3 anakuwa ameiva kama yuko vizuri. Kwa hiyo tayari tutafute namna tukishana nili kwamba sasa tayari tunakuwa na uhakika tunaanzisha maandamano makubwa. Wakati huo tunajua kwamba mtu akimwaga mboga tunamwaga ugali. Na kuna swali hapa umeliuliza kwamba ni kweli tunahitaji kuikomboa nchi, lakini tunahitaji pia kuijenga.
Ndio.
Nchi itajengwa. Swala la kuipigania nchi hii, tukiipambania haihami, nchi inabaki ipo. Kwa hiyo tutaijenga, kwa sababu lazima ili ufanye kitu kizuri, hata kama ni nyumba yako unahitaji kuikarabati, lazima kuna vitu utabomoa ili ukarabati. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba ili tuipambanie hii nchi na lazima ili tuirudishe, lazima hayo yatokee. Tunahitaji kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote kitakachoharibika kitarekebishwa baadaye. Vitu vipo kwa ajili ya watu. Watu sio kwamba watu wapo kwa ajili ya vitu, vitu vipo kwa ajili ya watu. Vile vitakavyoharibika vitafanywa kwa sababu watu wapo. Kwa hiyo tumepata uhuru mwaka 61 mpaka leo. Ukiangalia kwamba CCM imefanya nini, ni aibu.
Mpaka matundu ya choo shuleni bado hayapo. Haya, nanili wanafunzi bado watoto wetu wanakaa chini. Shule unakuta ina watoto 6,000 halafu ina walimu 8, kiasi kwamba hawana hata uwezo wa kufundishwa. Ukienda hospitali, mwanamke tu ameenda kujifungua, hata ile mipira tu, mipira tu ile gloves ununue, alafu kwa mazingira hayo tuanze kuogopa kwamba nchi sijui ikiharibika tunafanyaje? Hilo hatuwezi tukaliogopa, kwa sababu hata hali tuliyopo ni ya dangers. Hata hali tuliyopo wanakuambia kama unaugua sasa, kama unaugua una hela, wanakuambia ufe, kwa sababu kumwona daktari tu hata kama ni kipofu, ni nchi pekee ambayo kumwona daktari hata kama uoni, yani ni kipofu, wanakuambia kumuona daktari ni hela. Sasa sijui unamuona kutumia nini hata kama una macho. Kwa hiyo lazima kwa mazingira yoyote tufanye hivyo. Mimi niliwahi kupendekeza, hata kama najua kwamba hayo yote yanahitaji gharama, ni afadhali kukawa na akaunti ya nje, kwa sababu ya ndani hawa washenzi wanateka kila mfumo, wameuteka. Kunakuwa na akaunti ya nje, watu tunachangia, mwenye 200, mwenye 100, mwenye 20, mwenye ngapi, kuhakikisha kwamba tunapata nguvu ya kuwezesha haya mambo. Mimi nafikiri ni hivyo. Baada ya kusema hayo shangazi, sasa mimi nashukuru, niishie hapo.
Asante, asante, asante sana Haki Hujenga Amani.
Asante.
Umeongea mambo mazito na muhimu. Hili swala la Nchimbi kwa kweli hata mimi nimekataa kabisa kukubali kwamba eti yeye ndio mtu mwema alafu yupo tu bado ameendelea kukumbatia nafasi ambayo ni batili kabisa. Shukran sana Haki Hujenga Amani. Sasa nije kwako Pace, alafu nitakuja kwa mtu wa watu. Pace, karibu.
Asante, nashukuru Da Maria. Ningependa tu kuencourage watu.
Karibu.
Asante. First and foremost, nimeweka chat hapo point kwamba watu wasikate tamaa. I know unaanguka, unaomba, unaanguka, but please people don't give up. Just keep working kwa sababu taifa ni letu wote. Kwa hiyo nikirudi kwenye mada, kama CCM imeazimia haiwezi kutolewa kwa makaratasi, inatolewaje? First and foremost ni kwa na kuambia watu kwamba I wish tungekuwa na, yani Watanzania wengi I wish tungekuwa na wivu wa mataifa ambayo yameendelea. Najua tuko nyuma, we have like maybe even 100 years back kufikia walipo wao, lakini that's how it starts. I wish tungekuwa na wivu kama wao, jinsi ambavyo wana deal na issue zao, kwamba if anything goes wrong in the government, utakuta watu wanakimbilia, they go straight to that point kwamba tutakutana kwenye ballot box, tutakutana kwenye ballot box, kwamba hapo tunaweza kufanya mabadiliko. I wish Tanzania tungefikia hapo, tungekuwa na huo wivu, hopefully one day tutafika, kwa sababu ndio nchi bado changa, lakini ni kitu ambacho tukiweke ndani yetu, let's get there, at a certain point kwamba tuwe na wivu wa kwamba okay, tunajua hilo ndio lengo, but the ballot box is the answer to many issues kwenye serikali, lakini unfortunately we are not there yet, obviously. Sasa tunafikaje?
Mimi nimetolea mfano wako wewe, unapigana sio kwa sababu yako wewe, ukitaka kwa sababu yako malia kwa nguvu uliyokuwa nayo. Kesho asubuhi lala, amka, anza kumsifia huyu mama. Kama hutopata teuzi wewe, unaipata asubuhi mapema. Tundu Lissu leo akubali akiwa gerezani, kwani kila siku si wanamfuata kule gerezani, wanamwalasi mpaka ame nchi yake kwa sababu ya upumbavu wao. Hawezi kukoswa cheo, lakini kwa nini anakataa hiyo? Kwa nini yeye unadhani haogopi kifo? Anaogopa sana kufa, anaogopa sana kufa kwa sababu anatembea na risasi ndani ya mwili wake. Shangazi, wewe uogopi kufa? Unaogopa kufa? Watu wengine wote wanaoishi uhamishoni hawaogopi kufa. Unadhani wamependa wao kukaa nje ya nchi yao?
Hawana familia? Wanazo familia zao, lakini wamesimama kwenye haki, ambapo wangeweza kusimama ndani ya CCM wakaishi maisha mazuri, wakaishi maisha yani wakaishi maisha ambayo Samia akikohoa wanapiga makofi na wakaishi vizuri, lakini wamechagua haki, wamechagua haki, kuipambania haki ya kila Mtanzania, haki ya kila mtu, haki ya kila kizazi. Rasilimali tulizopewa, nchi hii ina ardhi kubwa sana, ina kila kitu, kila unapogusa kuna kila kitu, kila unapogusa kuna kila kitu, lakini kinanufaisha watu wachache tu ambao wao wakisimama anasema serikali ya mtu fulani, yani yeye ana mamlaka. Ndio kama haya tunayoyaona, ndio niliyoyaongelea haya. Mpumbavu mmoja tu polisi CCM anasimama anasema hakuna BAVICHA kufanya kitu fulani. Siku ya wanawake, sio kwamba wanaenda kufanya mkutano wa Chadema, siku ya wanawake, lakini wanajiita ni wanachadema kwa sababu ni wafuasi wa Chadema. Anatoka anakataa, yani yeye ana uhusiano gani na mahakama? Ndio huu upumbavu ambao tunauongelea leo, alafu ndio tunasema sisi tutakombolewa na vyombo vyetu vya ulinzi, vyombo ambavyo wao wenyewe viongozi wakubwa wa CCM wanasema sisi tuna jeshi, tuna usalama, tuna nini, tuna nini, alafu tutoke madarakani kiurahisi tu. Itakuwa ni miaka mingapi tena kurudi? Hawa watu bado tutakuwa na imani nao? Shangazi, inatia hasira sana hii. Tulipo sasa ni kwenye ushindi, ila tukiendelea kuishi kwenye uoga, huu ushindi hatutautangaza. Mungu kashatupa ushindi kabisa, Mungu kashatuonesha ushindi. Oktoba 29 yaliyotokea ni makubwa sana, lakini yalitokea kwa sababu ya ushindi wetu. Sasa tukiendelea kuishi kwenye uoga, ndio wataendelea kutunyanyasa kama wanavyotufanyia sasa hivi. Shangazi, mimi leo shangazi, naweza nikasimama nikakwambia basi tena kwa ambayo ninayapitia. Inatakiwa kesho asubuhi niamke saa 3 niripoti kwenye kituo cha polisi. Wao wataamua muda watakao nifanya niondoke, kwa sababu nikiripoti pale wataniambia msubiri, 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 muda ambao wataamua. Leo nimetoka pale saa 12:30, saa 12:30, na kesho pia nikienda muda ambao watakaoamua, kwa sababu ni watu wachache ambao wanaamua vitu kama hivi. Tumeviruhusu. Asante shangazi.
Shukran sana jamani, pole sana kwa madhila haya, na kama nilivyosema, yani hawa sasa hivi wamekuwa ni wataalam tu wa kukatisha watu tamaa, lakini uzuri kama usipokata tamaa baada ya muda wao wenyewe watakuja kukata tamaa. Pole sana mtu wa watu, na Mungu akusimamie tu, naamini utamaliza, lakini pia usisite hata dakika moja kuleta taarifa pale ambapo utanyanyasika, utakamatwa, utafanyiwa jambo lolote, maana ni jambo muhimu sana. Asante sana, shukran. Nije kwako sasa Kelvin, Diploma Kelvin, unanisikia?
Hey, Maria, habari yako?
Nzuri, karibu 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 sana.
Asante, nashukuru. Kwanza hongereni sana kwa watu wote ambao mko hapa na hongereni sana pia kwa watu wote ambao wanachangia. Sisi ndio wale tunaoitwa cabbage ya viungo vya Samia.
Asante.
Yaani Samia anatuchukulia sisi nyanya ntole, cabbage nini, kwamba atatupika pika fresh. Na sisi tumeshasema liwalo na liwe, sisi hatuwezi kuogopa, hatutishiki, hatutishwi. Kwanza ningemwomba huyu ndugu yangu asitishe tu hilo zoezi la kwenda huko, kwa sababu hawa watu ni majeuri. Aache kwenda kituo cha polisi, abaki nyumbani afanye shughuli zake. Ili swala la kuwaendekeza kwamba wanapokukamata alafu wanakuambia kila siku na ripoti, unaacha kufanya shughuli zako za kuwaletea watoto wako chochote, wao wananengeneka, wanaona kwamba ndo wamekuweza. Mi namshauri ndugu yangu aache kwenda, aendelee na shughuli zake. Wakimfuata wanamwambia mimi siji kwa sababu nimeshakuja mara kibao na hakuna chochote kinachoendelea, siji na sintokuja. Mimi natoa mfano kabla sijaja kwenye mada hii iliyoko hapa, dada Maria, natoa mfano uliopo hai kwamba yes, nafikiri ilikuwa ni tarehe 17, ilikuwa ni mwezi wa 9 nafikiri, Washington DC hapa tulikwenda kwenye maandamano kwa ajili ya kuhamasisha Watanganyika walioko Tanganyika ili waweze kuwa na nguvu na kuona ni namna gani nchi zingine zilivyokuwa free kwa ajili ya kufanya maandamano ya haki.
Haina neno, endelea.
Tulivyofika pale embassy ya Tanzania iliyoko United States of America, na wenyewe wakatafuta ma homeless Wakawaweka eti na wenyewe wamevaa nguo Samia, Samia nini, Samia, Samia nini, wamewaweka pale, walikuwa zaidi ya watu 20. Sasa kilichotokea pale, sisi tuliokuwepo pale na kina Karibe tukawaripotia polisi. Polisi wakauliza, nyinyi mnaokuja hapa, hiyo nchi mliobeba mabendera mnaijua? Waliowepo pale wote homeless, Black America, wazao wa Marekani, watu kutoka huko sio Mexico, wapi walikuwepo pale. Hebu imagine embassy uliopewa dhamana unakuja kuwaweka watu kadamnasi ya watu mbele ya umma na makamera yanashuti, alafu unasema hawa ni Watanzania wanamkubali Samia. Kiswahili hawajui, tunawahoji kwa lugha ya Kiswahili hawaongei. Alafu baadaye tukajua itaishia hapo. Polisi ilibidi wawafukuze wale wahuni waondoke zao. Sisi tukawa tumechukuliwa pale na polisi, tukatengenezewa na ulinzi, tukaendelea na maandamano yetu. Baada ya kumaliza, ikabidi tukamalizie sasa tukio la mwisho kule kwenye jengo la embassy lenyewe la embassy ya Tanzania. Tunafika pale, kama Mwenyezi Mungu akanitonya, hebu zunguka kwa nyuma huko ukaangalia mazingira. Nazunguka kule nyuma nakuta mtu wale wafanyakazi wa ofisi ya embassy wote wanagawa fedha kwa wale mahomeless waliokuwepo kule kwenye maandamano ambao walikuwa wamevesha zile t-shirt. Alafu sasa mbaya zaidi wanagombana kwamba kiwango cha fedha wanachowapa kidogo. Si nikawa na washuti sasa video na simu yangu. Mmoja kati ya wale wajinga akaona ninavyoshuti niko kwenye gari yangu, na yeye akaja akapiga picha plate ya gari yangu, plate number, akapiga picha pale chap. Kitendo kile cha kupiga picha, nilishuka kwenye gari nimechomeka mguu wa kuku kwenye kalio, na yule jamaa ana bahati siku ile nilikuwa namtoa roho. Sasa nilipofika pale nikamwambia, bro, cha kwanza nije hiyo simu, afu cha pili futa hiyo plate ya gari yangu kwenye simu yako, la sivyo hapa patachimbika. Wakaona sasa ule mtiti nimeleta, wale wengine walikuwepo pale wakaja, eti we nani? Nikamwambia kwani nyinyi ni kina nani? Nyinyi si ni wakusanya maboksi kama sisi tu hapa, mnahangaika tu hapa Marekani. Mngekuwa mna utajiri na mahela, si mngebaki kule. Wengi waliokuwa pale watu kutoka Zanzibar, umeona eh? Wako pale wanakula tu hela za Watanganyika. Wote wale walikuwa Wazanzibari. Hakuna Mtanganyika hata mmoja pale ambaye mimi nilimuona. Tofauti na yule mtoto wa yule askari yule mpumbavu, yule binti yuko pale anaendelea kufanya fanya upumbavu.
Hidaya yule.
Sasa kilichotokea pale na moto niliowapa, na nikawaambia mkijichanganya hapa mtaondoka, wengine miguu imekatika, wengine imevunjika, wengine mmekufa. Msifikiri yale matukio mnayoyafanya Bongo ndio mtayafanya na hapa. Hapa hamuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kutokana na kile kilichotokea hawakusitia hapo, wakaenda wakaita polisi, eti wananiita polisi. Polisi alipofika pale sasa hajui mi background yangu niko mimi ni nani, nafanya shughuli gani. Nichukua tu kitambulisho changu nikamwambia polisi, sikumjali mimi, nikamwambia chukua kitambulisho changu hicho hapo. Hapo unanijibu kwa kiburi, nikamwambia wewe mwenyewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe si polisi umeitwa hapa, unajua kinachoendelea hapa ama nikuoneshe kinachoendelea hapa? Kachukua kitambulisho changu kaenda kwenye gari yake, kaingia humo, kaangalia, nikamwambia sasa polisi, kwa kuwa umekuja wewe, waambie hawa hii simu niliyoishika ahakikishe ametoa password, nimefuta plate number yangu, nimwachie simu yake na tuendelee na maisha na tusitafutane. Polisi kaenda kule kaangalia sasa kwenye data, kakuta mimi mwenyewe ni miongoni mwa wao. Karudi kasema bana, chukua kitambulisho chako. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia mwambie afute huyu hapa, afute picha hizi, afute zote. Wewe mimi sijapiga picha, nikamwambia utafungua password utafuta, mimi nimekuona.